Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize tunafahamu kabisa kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yametokea, na kitu ambacho kimehappen bwana kwa Konde Boy ni kwamba mpiga picha wake aliamua kuacha kazi na kuendelea na vitu vingine, yani aliamua ku move on na maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe pia alidai kwamba kuna production ambayo ameanzisha, kwa hiyo anataka kufanya business zake yeye mwenyewe. Hapa tunamzungumzia JABULANT ambaye ni mpiga picha wa Harmonize kwa muda mrefu sana, kwa takriban zaidi ya miaka 4 hawa watu wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja, which means kwamba tokea Harmonize alivyojitoa pale WCB akawa amefungamana na JABULANT moja kwa moja, na mwezi uliopita ndipo hapo ambapo JABULANT akaamua kutangaza kwamba anataka kujitoa pale Konde Gang. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na JABULANT mwenyewe akazungumza kwamba ameamua kuondoka kwa kiroho safi, hakuna ubaya wowote ambao umetokea kati yake na Harmonize, hakuna sababu yoyote ile ambayo ni negative ambayo imesababisha yeye kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, bali tu ameamua move on kwa sababu kuna ukuaji katika maisha. Kwa hiyo katika hatua ambazo anapiga katika maisha, basi hii pia ni mojawapo na imembidi ajitoe pale Konde Gang. So hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hata Harmonize pia alishow love kwa JABULANT kwa kumtakia kila laheri huko anapoenda katika swala zima la kazi zake za content creation na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna comment ambayo tuliibamba huko online ambapo JABULANT aliulizwa kwamba bwana, vipi kuhusiana na gari ambayo ulipewa na Harmonize, akasema kwamba ile gari wameichukua, yani Konde Gang walimpokonya ile gari, which means kwamba ile gari bwana, kumbe hakupewa JABULANT personally, bali tu ni kwamba ofisi ndio ilimpa gari JABULANT kwa ajili ya usafiri, yani ilimpa usafiri na sio kwamba walimpa JABULANT gari. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa leo kuna habari nyingine imesambaa huko mitandaoni ambayo inamhusu JABULANT, ambapo ye mwenyewe JABULANT amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, aliulizwa swali na akaamua kulijibu swali hilo. Na kwa mujibu wa kitu ambacho ameandika JABULANT, amezungumzia issue hiyo ya gari, ambapo moja kwa moja akaandika kwamba gari walinipa nikajua ni kama tunzo ya kazi ninayoifanya ila walininyang'anya. Ameandika hivyo JABULANT kwamba ile gari bwana, ameielezea kwamba wamemnyang'anya kwa sababu hapo ya mwanzoni hata yeye mwenyewe pia alidhania kwamba amepewa kama tunzo kutokana na kazi nzuri ambayo alikuwa anaifanya pale Konde Gang kwa kuhakikisha kwamba anafanya kazi ya kupiga picha, kutengeneza video akiwa kama videographer na photographer wa Harmonize. Kumbe alipewa kwa ajili kwa muda tu imstiri wakati yuko pale Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, baada ya kutangaza kwamba anajitoa katika lebo hiyo, basi wakamnyang'anya gari ile. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa bwana, kuna hii imetokana na swali ambalo aliulizwa JABULANT. Kuna mtu hapa alimuuliza kupitia Instagram kule, aliambia kwamba ni kweli umenyang'anywa gari au social media wanaichafua tu Konde Gang, ambapo Jabu yeye akaja akasema kwamba ni kweli gari hiyo aina ya Vitz walionipa kama zawadi, nami pia gari hiyo niliichukulia kama tunzo ya kazi yangu, lakini sio uongo, ni kweli kabisa gari imechukuliwa tena. Kinachoniuma zaidi sio kwamba imechukuliwa gari, ila namna walivyoichukua, walivyotumia njia ndefu kuichukua gari hiyo pia na gari hiyo, na pia lazima niongee koze walinikabidhi na wakaposti. So hata hili pia wanavyoichukua gari yao ingebidi pia waposti ili nisiwe na ulizwa maswali kuhusiana na hiyo gari. Na lazima niongee koze sio kitu cha kuficha na sio kama inaniuma, hapana. Koze nilishaamua kwamba nilishanunua gari yangu kitambo tu kabla hata sija left kwenye group. So swali la gari nitalijibu kama lilivyo. Unaona, swali la gari nitalijibu kama lilivyo na sitoficha. Hicho ndo kitu ambacho hapa JABULANT amesema. Afa akasema kwamba kuwa hawaja na sitoficha kuwa heti hawajachukua, itakuwa ninajiumiza mimi mwenyewe kuficha kitu ambacho kipo wazi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. JABULANT bwana ameamua aweke wazi, na hii ni kama mara ya pili hivi kama sikosei analizungumzia swala hili kutokana na kwamba watu wengi sana kiukweli wamemhoji, watu wengi sana walifanya interview na JABULANT mwenyewe alifanya interview kuhusiana na gari hii. Bwana, ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana na watu wengi sana walijua kwamba Harmonize bwana ameona thamani ya mpiga picha wake na akaamua ampatie gari kutokana na kwamba hata yeye mwenyewe pia JABULANT wakati tunafanya naye interview alisemaga kwamba alikuwa anapitia vitu vingi sana, ni changamoto zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wake katika swala zima la utendaji wa kazi akiwa pale Konde Gang, kipindi ambapo alivyokuwa hana usafiri. Yani ilikuwa ni issue nzito kidogo kwa upande wake kwamba kila siku anatakiwa apande bolti, bodaboda na nini. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vina let down, vinamfanya sometime anachelewa kazini au anashindwa kufanya kazi kwa wakati na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na hilo uongozi ulivyoona Harmonize ndio alisema, ile ilikuwa ni kwamba Harmonize mwenyewe ndo aliposti kwamba amemnunulia gari JABULANT, lakini kumbe at the end of the day mambo ni tofauti kabisa. Kumbe bwana ile gari bwana alipewa kipindi tu yuko Konde Gang, alivyosema kwamba anajitoa, wakapokonya wakachukua gari yao. Kwa hiyo yeye JABULANT ameamua kwamba aweke wazi kutokana na kwamba imembidi aweke wazi kutokana na kwamba lazima alizungumzie hii issue kwa sababu ya haya maswali ya gari yamekuwa ni mengi. Kila mtu anamuuliza kwamba hey bwana, gari vipi, gari vipi, ile gari vipi, lakini sio kwamba eti labda imemkera au vipi, kwa sababu yeye mwenyewe pia anadai kwamba alishanunua gari yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo bwana pale Konde Gang bwana kuna mambo mengi sana. Unajua hii pia ni showbiz. Unaelewa? Hii ni issue ya showbiz. Kwa hiyo kuna ile sometime lazima watu lazima waposti kama vile walivyomnunulia gari waliposti. Lakini haya mambo ya kumnyang'anya ni vitu fulani hivi vya aibu, kwa hiyo hawezi wakaposti obviously. Kwa hiyo sasa JABULANT yeye ndo amechukua hilo jukumu la kuweka wazi huko mitandaoni kwamba gari imechukuliwa. Unaona bwana. So kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kuhusiana na hicho kitu ambacho hapo JABULANT amekisema. Wameandika kwamba bwana, nilivyopewa gari nilijua kama ni zawadi na nikachukulia gari hiyo kama tunzo ya kazi yangu niliyokuwa naifanya pale Konde Gang. Wameichukua kwa njia ambazo sijapenda. Aliyekuwa mpiga picha wa Harmonize ameongelea hilo juu ya kunyang'anywa gari aliyopewa na Harmonize. Unaona bwana? Haya. Page nyingine nayo pia wamekuja wameandika hivyo hivyo kwamba wamekuja hapa wameandika hivi: walinipa gari ila nilivyotoka wakaninyang'anya. Unaona? Hii pia wamekuja kuandika hapa kuhusiana na the way ambavyo mambo yalivyotokea kwa upande wa JABULANT. Wakaandika hapa chini katika caption kwamba walinipa gari na nikajua kwamba ni zawadi kwa mambo yote niliyokuwa nayafanya. Nilivyotangaza kutoka tu wakaninyang'anya na wameninyang'anya kwa njia ambayo sijaipenda. JABULANT amezungumza hivyo. Unaona bwana? Haya. So hapa kuna mtu amesema bwana due bwana jamaa alichokuwa analalamika kwa Mondi na kusema kwamba ametokea kwenye familia ya kimaskini, mbona anawafanyia wenzake aliyokuwa nao, au ndo nyani haoni? Okay, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona huwa hamsemi mkiwa navyo? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mimi ninachojua ukiwa unafanya kazi msanii lazima akupe gari ambayo itakusaidia kufanya vitu vyako kwa haraka. Au akikupangia sehemu ana jambo lake uwahi. Umeona bwana, mkataba ukiisha unarudisha gari la watu. Hata yeye pia atakayekuja pia kuchukua nafasi yake hapo Konde Gang, na yeye pia atapewa, na yeye pia akitaka kuondoka atalirudisha. Umeona bwana? So ndo hivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.